Kesi nane zinazopinga kutangazwa kwa Dr. William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu ulioandaliwa hapo tarehe 9 mwezi huu zimewasilishwa katika mahakama ya upeo. Kando na ile waliokuwa wagombea wa Azimio Raila Odinga na Martha Karua, wanaharakati Khalef Khalifa, Okiya Omutata pia wamekuwa miongoni mwa waliowasilisha kesi kupinga ushindi wa Ruto, wakitaka uchaguzi wa urais kufanyika upya.
Ikiwa siku ya mwisho kwa wale waliokuwa na tetesi kuhusu uchaguzi wa urais kuwasilisha malalamishi yao kwenye mahakama ya upeo, wote waliokuwa na nia walifika katika mahakama ya Milimani ambapo karani wa mahakama walisubiri kupokea stakabadhi na ushahidi waliokuwa nayo.
We now want to start the process of lodging.
Kando na kundi la Azimio One Kenya, wengine 7 walifika kuwasilisha maombi yao kwa mahakama. Mmoja wao na ambaye pia katika uchaguzi wa mwaka 2017 aliwasilisha malalamishi ni Khalef Khalifa, aliandamana na wakili wake akiwa na stakabadhi zilizonakili masuala tata kuhusu uchaguzi wa urais wa Agosti 9 ambapo William Ruto alitangazwa mshindi.
In our petition, we are saying that the work of the commission to conduct the election vests on IEBC as a commission. Secondly, IEBC is a body corporate established with commissioners determined by law to be 7. If the commission as a body corporate has been unable to confirm, verify and tally the results of an election, can an individual member of that commission come up and say, these are my results?
Khalifa akitaka mahakama kufutilia mbali uchaguzi wa Ruto na kuendesha uchaguzi wa urais upya, wakisema uchaguzi huo ulikumbwa na utata. Nao pia wakitaka teknolojia kupigwa msasa, kando na walalamishi wa uchaguzi huo kupewa idhini ya kuchunguza vifaa vya elektroniki vilivyotumika katika uchaguzi.
Technology is meant to be an enabler of the rights of the people to vote. When technology is compromised and it ends up undermining the right of the voter, we are going to ask the court to find that technology which was deployed by IEBC for these elections was a technology that did not facilitate the exercise of the right, did not facilitate the actualization of that right in the manner that is required under the law.
Ombi la kwanza kabisa lilitoka kwa mpiga kura John Njoroge Kamau ambaye pia alipinga matokeo ya uchaguzi yaliyompa Ruto ushindi. Katika ombi lake, makamishna 6 wa tume ya IEBC wameorodheshwa kama wahusika muhimu pamoja na mlalamishi mkuu Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua. Njoroge anayetaka mahakama kutoa mwelekeo wa ikiwa mwenyekiti Wafula Chebukati anaweza kujumlisha matokeo bila kuhusisha makamishna wenza, amemtaja rais mteule William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC na mwenyekiti wake Wafula Chebukati kama washtakiwa. Wengine waliofika pale ni aliyekuwa akimezea mate wadhifa wa urais Reuben Kigame ambaye alitaka uchaguzi kufanywa upya, akisema IEBC ilikuwa imekiuka haki zake za kibinadamu kwa kudinda kumuidhinisha.
I'm here to argue and pray the court to accept that the four candidates were illegally nominated to run. IEBC and its chair, Wafula Chebukati, actually deliberately locked out all the independent candidates.
Maombi mengine akitaka mahakama kuidhinisha kuchunguzwa kwa Chebukati kwa madai kuwa alihusika na uhalifu katika uchaguzi huo. Macho yote sasa yakielekezewa majaji 7 wa mahakama ya upeo ambao kuanzia leo wana siku 14 kusikiza na kuamua kesi kuhusu uchaguzi wa urais. Chemutai Goin, runinga ya Citizen kutoka mahakama ya Milimani, Nairobi.